Cuba inakumbwa na kukatika kwa umeme nchi nzima baada ya kituo chake kikuu cha nishati kushindwa kufanya kazi na kuacha watu wake milioni 10 bila umeme. Mamlaka ya nishati ilitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba gridi ya umeme ilipata hitilafu mnamo saa 5 asubuhi siku ya Ijumaa. Maafisa wa gridi hiyo walisema hawajui itachukua muda gani kurejesha umeme. Kisiwa hicho kimekumbwa na miezi ya kukatika kwa umeme kwa muda mrefu, jambo ambalo linamlazimu waziri mkuu kutangaza hali ya dharura. Giza kamili la siku ya Ijumaa lilitokea baada ya kituo cha umeme cha Antonio Guterres huko Matanzas, kituo kikubwa zaidi kwenye kisiwa hicho, kuzimwa. Rais Miguel Diaz-Canel Bermudez alisema hali hiyo ni kipaumbele chake kikuu. Hakutakuwa na kupumzika mpaka umeme urejeshwe, aliandika kwenye X. Mkuu wa ugavi wa umeme katika Wizara ya Nishati, Lazaro Guerra, alinukuliwa na shirika la habari la AFP akisema kuwa mchakato wa kurejesha umeme ulikuwa hatua za awali. Aliongeza kuwa kuna kiwango fulani cha uzalishaji wa umeme ambacho kingetumika kuanzisha vituo vya umeme katika maeneo kadhaa ya nchi. Mapema Ijumaa, maafisa walitangaza kuwa shule zote na shughuli zisizo za lazima pamoja na vilabu vya usiku zitafungwa hadi Jumatatu. Wafanyakazi wasio wa lazima waliagizwa kukaa nyumbani ili kuokoa umeme na huduma za serikali zisizo muhimu zilisitishwa. Wacuba pia wamehimizwa kuzima vifaa vya matumizi makubwa ya nishati kama friji na majiko wakati wa saa za kilele, kulingana na vyombo vya habari vya ndani. "Huu ni wazimu," alisema Eloy Fon, mstaafu mwenye umri wa miaka 80 aliyeishi katikati mwa Havana, akiongea na AFP. "Inaonyesha udhaifu wa mfumo wetu wa umeme. Hakuna akiba, hakuna chochote cha kusaidia nchi. Tunaishi siku kwa siku." Barbara Lopez mwenye umri wa miaka 47, mtayarishaji wa maudhui ya kidigitali, alisema tayari amekuwa karibu kushindwa kufanya kazi kwa siku mbili. "Hii ni mbaya zaidi niliyowahi kuona kwa miaka 47, alisema. "Wameharibu kabisa sasa, hatuna umeme wala data ya simu." Waziri Mkuu Manuel Marrero alihutubia umma kupitia ujumbe wa televisheni Alhamis, akilaumu miundombinu iliyoharibika, uhaba wa mafuta na ongezeko la mahitaji kwa kushindwa kwa mfumo wa umeme. "Uhaba wa mafuta ndiyo sababu kubwa," alisema. Nchi ya Cuba imekuwa ikikumbwa na matatizo ya usambazaji wa nishati kwa muda mrefu, huku kukatika kwa umeme kukifanyika kwa awamu katika maeneo mbalimbali ya kisiwa hicho kwa miezi kadhaa sasa. Matatizo hayo yamesababishwa na miundombinu ya nishati iliyochakaa na upungufu wa mafuta kutoka nje. Moto mkubwa uliozuka mwaka 2022 katika kituo cha kuhifadhi mafuta cha Matanzas pia ulichangia sana tatizo la nishati kisiwani humo. Moto huo wa siku 5 ulisababishwa na mlipuko uliotokana na mguso wa radi na hatimaye kusababisha kuharibiwa kwa takriban asilimia 40 ya kituo kikuu cha kuhifadhi mafuta nchini. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.